Kwa anasema kwamba kama mtu akijenga juu ya msingi kwa dhahabu au kwa fedha au kwa mawe ya thamani au kwa miti au kwa majani, yeye hana shida na huyo mtu, atamwacha ajenge, lakini atambue ya kwamba kila kazi itapimwa, na upimaji wake sasa ni kwa moto. Can you imagine? Umejenga kwa manyasi, alafu moto unapima kupima kazi yako. Hebu jiulize. Umejenga kwa miti, jiulize, huo moto ukipita, mti wako utakuwa imara kiasi gani mpaka ustahimili moto usishike na kuwaka? Mwisho wa siku vyovyote vile utakavyovitumia katika ujenzi, mwisho vitakuwa dhahiri. Hata kama leo hii utaficha, hata kama leo utajificha, utasema fulani anioni, mchungaji anioni, mapendo anioni, lakini nataka nikwambie ya kwamba kazi yako itakuwa dhahiri siku moja. Hautakuwa na uwezo wa kuficha popote. Mungu amesema unavyovifanya vya sirini, yeye ataviweka hadharani. Mungu akamwambia Daudi, sikiliza, umelitenda jambo hili kwa siri, umefanya jambo la aibu, umemuua Uria, yani ukafanya hivi na hivi. Kwa kuwa umelifanya kwa siri, mimi nitalifanya hadharani. Angalia aibu aliyoipata Daudi, kamuulize. Ukifika mbinguni muulize alijisikiaje. Sasa ni pale mlokole anapofanya mambo ya sirini, anafanya kazi ya ujenzi wa ufalme wa Mungu kwa siri, ili tusijue ni matilio gani anatumia, tusielewe ni kiwango gani cha ratio ambayo anaitumia kujenga, akifikiri ya kwamba hatutajua. We know the end of the day, we know. I'm telling you, at the end of the day we know, everyone is, kila mmoja atajua. Alafu wakati huo sasa ndo hata huyu, wakati huo watu sasa ndo watakuwa wanaanza kushangaa. Kuna watu hata Cosmas na yeye, hata fulani na yeye. Itakuwa dhahiri, hakuna maficho siku hiyo. Na anasema kwamba na kila mtu anayejenga katika msingi huo, matilio yake au vitu alivyovijenga vikikaa, atapata thawabu. Je, ni vitu vingapi ulivyojenga vimekaa na vikidumu? Je, hivyo vinastahili kupewa thawabu unayoitaka? Ili ya kwamba umetumia matilio ya nyasi, haukutaka kutumia gharama, haukutaka kusema mimi nihangaike nini nianze kuchimba madini ya dhahabu niyapate huko. Manyasi haya si bure tu nakata najengea, imeisha. Tena situmii hata muda mrefu. Je, hiyo thawabu utaipata? Issue ndo hapo. Na anasema kwamba kazi ya mtu ikiteketea, wakati huo moto ukiwa unapita kupima, ikiteketea atakuwa amepata hasara. Japokuwa anaweza akafanyeje? Anaweza akaokoka, lakini ni kama kwa moto. Nikatolea mfano ya kwamba kuna watu ni kweli mnaweza mkaingia mbinguni. Kuna watu tunaweza kuingia mbinguni, lakini tutakachoikuta kule itakuwa ni aibu. Wengine hatutapata hata taji ya maua ya miti ambayo tunapambaga muda mwingine kwenye makumbi ya harusi. Kwa tunaendelea kuona kuwa tuna sababu ya kuangalia namna gani tunaweka tofali zetu juu ya msingi ambaye ni Yesu Kristo, au ni tofali za aina gani, zina resho gani? Maana kuna moto utapita kupima kila kazi, na huo moto ndio utakaoamua ni thawabu gani utaipata, na huo moto ndio utakaoamua upate unachostahili. Mwingine anaweza asielewe, sasa mimi nataka mafanikio, nataka nipate thawabu hapa duniani. Wewe unafikiri hapa duniani hakuna moto? Kwa sasa hapa duniani moto tunaweza kufananisha na taabu, tunaweza tukafananisha na changamoto unaweza kukutana nazo na magumu unayokutana nayo. Moto unaweza ukapita, magumu yanaweza kapita katika maisha yako, kupima uimara wa ujenzi wa kazi yako. Magumu na mitihani mbalimbali inaweza ikatokea hapa duniani kuona kama kazi yako ni imara kiasi gani. Utakapoweza kustahimili magumu, utakapoweza kustahimili taabu, Na bila kubadilisha mwelekeo na bila kubadilisha mtazamo ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba mimi nimepewa hiki nitang'ang'ania hapa, ndipo thawabu yako utaipata hapa duniani. Nje na hapo sio rahisi, wana wa Mungu. Lazima ifike mahali tuambiane tu ukweli. Wakristo tuache kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Tuambiane ukweli. Utakapoweza kustahimili magumu ambayo unakutana nayo, changamoto ambazo unakutana nazo, shida ambazo huo ndio moto wako unaopima kazi yako iko imara kiasi gani. Huo ndio moto unaopima huduma yako iko imara kiasi gani. Unakuta mtumishi akisema tu kidogo alishapigwa upepo, alishapigwa na upepo, ameenda kudondokea kule, hajulikani hata yuko wapi. Alishachoka saa nyingi, hana haja tena na kazi ya Mungu, hana haja tena na kutumika, hana haja na biashara tena, hana haja na kusema na kusimamia haki serikalini. Unakuta umewekwa serikalini huko, una nafasi serikalini. Moto wako muda mwingine utakuja wakakutikiswa, mkuu wako anakuja kukutaka ujihusishe na mambo ya rushwa. Huo ndo moto wako mtumishi. Sasa hapo huo moto ndo utaamua ni thawabu ipi utakayoipata, inatoka kwa shetani au kwa Mungu. Kila mahali, usiseme wafanyabiashara tu ndo watakutana na moto, hata wewe ulioko serikalini. Tena ulioko serikalini ni mbaya zaidi. Kuna viongozi watataka kufanywa kitu ambacho hawastahili, na wewe ndio mtu wa kufanya maamuzi, halafu unayemtazama ni mkuu wako au ni mkubwa. Je, utasimamia haki? Huo ndio moto wako. Utasimamia kwenye msingi ambao uko imara ya kwamba mimi haki yangu ni kufanya 1 2 3, siwezi kuyumbishwa, haijalishi uwe mkuu wangu, haijalishi unalipa mshahara, haijalishi, mimi nitasimama kwenye haki, kwenye katiba. Huo ndo moto wako mtumishi. Hapo ndo utajua sasa. Ukikubali hasara utakayoipata, unaweza ukawa umefanya kwa siri, lakini mwisho wa siku itakuwa dhahiri. Utakuja kushangaa huyo huyo ambaye ulikubali rushwa, ukikubali ujihusisha na rushwa, ndo anakuja kukuchoma mla rushwa. Unashangaa fulani amefukuzwa kazini kwa sababu amekula rushwa. Haijawa dhahiri, imekuwa dhahiri. Jibu nalo. Mungu wetu sio dhalimu, nakwambia. Lazima atatoa kile unachostahili kufanyeje, unachostahili kupewa. Asikudanganye mtu, lazima Mungu atafanya, lazima Mungu atatenda. Na kuanzia leo imani yako inyanyuke kwa jina la Yesu. Simama katika eneo ambalo Mungu amekuweka, kwa namna ambavyo Mungu amekuongoza. Useme, ufanye kwa uaminifu na utende kwa moyo wote, kwa bidii zote, kwa nguvu zote, kwa akili yote na kwa kila namna ambayo Mungu atakavyokuwezesha. Thawabu ipo, mwana wa Mungu, nataka nikwambie, thawabu ipo hapa hapa duniani. Petro akasema ya kwamba Yesu, tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe. Je, sisi tutapata faida gani? Je, familia yetu itakuwa na maisha namna gani? Yesu anamwambia Petro, sikiliza, yeyote aliyeacha mke, aliyeacha kila kitu akanifuata mimi, hatabaki hivi hivi, bali atapata mara mia katika ufalme wa dunia, na vile vile ataishi au ataurithi ufalme wa milele. Kwa hiyo nataka nikwambie, inawezekana kupata mara mia duniani, lakini inategemeana namna gani unavyoifanya hiyo kazi, lakini inategemeana namna gani unavyotenda, lakini inategemeana namna gani unavyoenenda, lakini inategemeana namna gani unavyotumia bidii kufanya hivyo ambavyo unafanya.